Kalonzo Musyoka, we said here and some people raised eyebrows. For so long we said Kalonzo amekuwa akibebwa. Kila wakati anabebwa, anabebwa. Bro, it reached some point you have to go for something by yourself. Sisi hatuwezi kuwa tuna sweat huku grao tukisukuma vitu. You are doing nothing. Gachagua was forced to say by the journalists.
Why did he not carry the flag of opposition? He's waiting for people to carry the flag.
But it does not happen like that.
Then he comes in.
It does not. That guy is not moving like someone who wants to be a president.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
They say in every partnership, there is one person who is lazier. Aleti idea, aleti anything. Ye kazi yake tu kungoja wengine wameshapanga, yeye anatokea wakati wa profit. Na nielewa kweli?
But
Naileta, tulia tu niilete. Sitaki kuenda sana. Unaget? Umefungua kampuni pahali hivyo. Mnasema hii tunataka kuisukuma hivi. Yaani wewe benye ulileta fund zako, you thought that is the only thing needed. Mleta kama mliagree ni 40-40% ama 30-30% ama 50-50. Unaleta hapa sasa unatoka. Sasa wengine wafanye kazi, kina Dani wa show up every day, wasukume mambo yao, wa invest, wajenge. We huko, we ulieka do. Yaani wewe ni kama investor. Umesahau wewe ni bosi wao sasa. Unaget? Why am I saying all this? Bro, we are prophets. Sisi ni prophet.
sisi kama Waafrika, binadamu au mimi na wewe?
Prophet DOG and Akali, mana bad man.
Niambie.
Did we say or we did not say?
Which one?
Kalonzo Musyoka, we said here and some people raised eyebrows. Eh?
Niliona cartoon watu wamepiga magoti hivi hivi. Matiang'i anaangalia ule mtu anasemaga on your marks. Ruto na Sifuna na Riggy G.
Yes.
Wote wako hivi. Kalonzo yuko.
Kalonzo ni jamaa anataka kutumia watu bani kama watu wa black tax. Unajua? Bro, for so long we said Kalonzo amekuwa akibebwa. Kila wakati anabebwa, anabebwa. Bro, it reached some point you have to go for something by yourself. You have to show people. We might be willing, of course, to give DOG, take this seat where you deserve it, enter opposition to me. But if we look at how you are moving, bro, tunaona hapana. Sisi hatuwezi kuwa tuna sweat huku grao tukisukuma vitu. You are doing nothing. Ati tuchukue hivi alafu tukupee, bro. Gachagua si amesema juzi. Akasema bro, huyu jamaa hapigi shughuli. Hadi si Gachagua. Gachagua was forced to say by the journalists. Walimwambia when we study and what people are saying out here on social media and on internet, it looks like Kalonzo is in a comfort zone and all this work you're doing, you're doing to just hand over to him. What can you say about that?
Sijui kama hiyo kitu bado iko.
Kitu gani?
Kitu nilisoma business education.
Sio business.
In partnership. Sijui wanaitwa aje aje aje, sikushika vizuri because mwalimu wa business alikuwa too fast. But nilishika the negative one only. Kuna mtu anaitwa Kwasi in the partnership ambaye yeye contribute.
Yes.
Akisha contribute, nobody can tell whether he's a director or what. But this is by the agreement. Mimi niko busy. But because Akali umesema No Idea Podcast tunahitaji 500K. If we can pull 250 250, we can change it.
Yes.
Then mi natoa 250 naweka.
Unaishia.
Because Akali alisema tunataka kununua hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, this is a business. Mi nikishaka 250 basi na ngojea shares end of the month.
Share zako end man.
Yes. Somewhere Either in this podcast or before when we were making stories, I once said that tulienda election 2022 as Kenya. Ruto won. When Ruto won, tukademonstrate hapa unga, tukademonstrate unga hapa sana.
Yes.
Then everything came to a silent. Come 2024, Gen Z organized for a protest, which was a very good movement to wake people up, and it woke people up. They said, "Baba, kaa nyumbani.
Yes.
You've done a lot."
Exactly.
Baba alikaa nyumbani. But Baba alikam kurealize ya kwamba watoto wanakufa sana.
Yes.
What do we do? We have to humble this. But because Baba have hard terms to put, he had to put hard terms to the president.
Yes.
Because Baba ana watu, bro.
Jeshi ya baba.
Baba, chukua ile kitu uliona juzi Bungoma ya Sifuna, bado haijajaa kama Baba. Chukua wale watu wa Sifuna wa Bungoma juzi, uende ufunge Sifuna cell, afu wale watu wamekuja sasa, tunataka Sifuna.
Uwezani. Utatoa.
So Baba had that advantage. Bwana, you have to do this, do this so that things can move. And that is what president listened to. To a point, ali dissolve the cabinet, aka-appoint freshly.
Yes.
During that point, ndio usaliti wa Baba ilionekana. Sawa?
Watu wakuwa wanaona sense at the time.
Yes. Ndio watu wakasema Baba amewasaliti. Kama Baba aliwasaliti, President is William Samoei Ruto, Deputy is Abraham Kindiki, Speaker of the National Assembly is Moses Masika Wetangula, Prime to the cabinet, mwana wa Sara.
Weta.
Baba ambaye ndiye alikuwa too close to Ruto during the competition ndiye ameshakuja huku, ako in the government, which means mtu ambaye amekomaa politically, mtu ambaye amekomaa matters running the government is now Kalonzo Musyoka, who is now on the other side.
Exactly, everyone knows that.
Why did he not carry the flag of opposition?
Yes, we can see everyone knows that.
That is what I think I asked you this question some time back.
Yes.
Why did he not carry the flag? He's waiting for people to carry the flag.
But it does not happen like that.
Then he comes in.
It does not.
So whatever Riggy G said, true. I agree with Riggy G.
And did you know Riggy G did not say it like ni kama anasema. He was pushed. Alijaribu kudodge hiyo question, lakini kuna vitu huwezi dodge.
Because they are political allies.
Reality, bro. Reality.
Huwezi kuja uangushe tu akali afanyagi.
Reality check. Reality check, bro. And you know the reason why we are saying this? We prophesied it.
Exactly.
Prophet DOG and Akali.
Exactly.
That guy is not moving like someone who wants to be a president.
Right now. Na hii kitu nilikuambia and you can see it working.
Yes.
Ya kwamba Sifuna aweke pressure na yeye aendelee. Mwenye anataka akuje nyuma ya Sifuna.
Exactly.
Sawa? Na akuja aseme mi nimekuja na hiki na hiki. Mi sisemi Sifuna atawin. Because we still don't know ile crowd wangapi wanakura na wangapi watapigia Sifuna.
Exactly. What a vote. That's true.
You get it? But Sifuna ashaweka significance ya kwamba there is somebody shaking president right now in Kenya called Edwin Sifuna. Watanzania washaiongea.
Nimesikia wameropoka.
Washaiongea, wanauliza huu nani tena?
Huu nani huyu?
Baba si alizikwa, huu nani?
Huu nani? Ni spirit ya baba iko ndani yake. It's only baba who can do that.
Kalonzo could not do such a thing. I want Kalonzo to go alone. Because right now, Sifuna is campaigning alone. Sifuna is always with Babu. Sifuna is with Osotsi. Sifuna is with Natembeya.
Exactly.
Sifuna is not with a big person like Riggy G.
Yes.
He's not with Eugene Wamalwa.
Wameamua tu vijana wapige shughuli yao.
You get? Yes, they are just moving as no people.
Yes.
I want Kalonzo to go alone.
He cannot. Hawezi, bro. Hawezi. Hawezi.
So, if Kalonzo is not going to vie, 2027, which there is even no reason for him to vie.
That's Yeah.
Because number one is William Ruto, number two is Edwin Sifuna. You get it?
I don't get it. We will get it.
Get it from me.
We will get it in 2027.
Get it from me. Get it from me.
You know, you never know, bro. Me, I don't want to lean on either side or whatsoever.
Anybody. Anybody who is going to vie, be it Riggy G, be it huyu jamaa anaitwa nani, former speaker Muturi, be it Matiang'i, be it Martha Karua, be it who?
Muturi. Justin Muturi.
Eugene. Kalonzo is not going to beat any of those people.
Hawezi, hata hawezi nusa.
So there is no reason as to why he should vie.
Yes.
And again, 2027 is his last time to vie.
Last time. Hakuna nini nyingine. Or the guy is tired, anaona hii kitu ameogopa, achana.
He's fading after every 5 years he's fading.
Yeah.
Kama ita yetu leo, he's just fading. Nobody is now feeling the touch of Kalonzo.
That is true. Do you know even Kalonzo cannot deputize Sifuna? Hiyo ni kitu hawezi kubali hata yeye.
Haezi, because anaona age, anaona pia experience in the political arena and all those things.
Age, bro. Time amekaa. Yeah, of course.
He cannot.
But the odds are against him.
Even huko kwake.
Yes.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.